Je, wewe ni mkazi wa Mbeya na unatafuta majiko ya gesi kwa bei ya jumla au rejareja na haujui utayapata wapi? Sasa shida basi, Sun Market Supply wamesikia kilio chako, wanakuletea majiko ya gesi kwa bei ya jumla na rejareja, vifaa vyote vya majiko kama vile bana, pipe regulator na vinginevyo. Lakini kubwa zaidi kwa watu wangu wa Mbeya, Sun Market Supply wanafanya free delivery kwa mitungi ya gesi na vifaa vyake. Na kwa wale mliopo nje ya Mbeya msijali, mnaletewa huduma hii popote mlipo, yaani ni mwendo wa delivery mpaka kieleweke. Wasiliana nao kwa simu namba 0762111777 au 0626666539. Duka lao lipo Mbeya mjini karibu na Eso, kando ya shule sekondari Forest Mbeya. Sun Market Supply, huduma ya haraka, salama na uaminifu kila wakati.
NATO yafanya mkutano wa dharura baada ya droni za Urusi kuvunja anga ya kule Poland. Washirika wa NATO wamekutana kwa dharura Jumatano baada ya ndege zisizokuwa na rubani za Urusi kuingia katika anga ya Poland na hivyo pia katika anga ya umoja huo, ambapo baadhi zilidunguliwa na ndege za kivita za Poland pamoja na Uholanzi. Mazungumzo hayo yamefanyika katika makao makuu ya NATO jijini Brussels, yakiwa sehemu ya kikao cha kawaida cha Baraza la Atlantic ya Kaskazini linalokutanisha mabalozi wa nchi 32 wanachama. Hata hivyo, Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk aliueleza bunge la nchi yake kuwa kikao hicho kilifanyika chini ya kifungu cha 4 cha mkataba wa NATO wa mwaka 1949 uliosainiwa baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Tukio hilo limeibua taharuki kubwa, kwani lilijiri zikiwa zimepita siku tatu tu tangu Urusi ilipoanzisha shambulio kubwa zaidi la anga dhidi ya Ukraini tangu vita kuanza. Ifahamike kupitia kifungu cha 4 njia ya kuibua hoja za dharura, ambapo kifungu hiki cha 4 cha mkataba wa NATO, ambacho ndio kifungu kifupi zaidi kati ya vifungu 14, kinasema washirika watashauriana kila mara iwapo kwa maoni yao au ya mmoja wao uhuru wa mipaka ya eneo, uhuru wa kisiasa au usalama wa mshirika yeyote unatishiwa. Bob Dean, mchambuzi kutoka taasisi ya Clingendael jijini The Hague, anasema kifungu hiki kimekusudiwa kuimarisha utaratibu na uratibu na kuelewa vyema vitisho vya nje na ndani ya umoja huo. Amefafanua kuwa kinatoa fursa kwa washirika kuwasilisha vitisho vya haraka mbele ya Baraza la Atlantic ya Kaskazini. Historia ya matumizi ya kifungu hiki cha 4, ambapo Poland tayari ilishawahi kuomba mashauriano kama haya mwanzoni mwa vita ya Urusi dhidi ya Ukraini. Hata hivyo, mashauriano haya hayatamaniwi kupelekea moja kwa moja kuchukuliwa hatua chini ya kifungu cha 5 ambacho ni kiapo cha usalama wa pamoja wa NATO kwamba shambulio dhidi ya mshirika mmoja ni sawa na shambulio dhidi ya wote. Dean amesema kifungu cha 4 kimekuwa kikitumiwa mara chache, lakini kumekuwa na ongezeko hivi karibuni ambapo Uturuki peke yake imekitumia mara 5 kati ya mwaka 2003 hadi 2020 kuhusu vita vya Syria na Iraq. Mnamo mwaka 2022 washirika 8 walikitumia baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, na Poland ilikitumia mara moja mwaka 2014 kufuatia hatua ya Urusi kuingiza Crimea katika taifa hilo la Urusi. Kwa mujibu wa tovuti ya NATO, Poland kwa mara ya kwanza ilikitumia kifungu hiki Machi 3, 2014 baada ya mvutano kuongezeka nchini Ukraine jirani kutokana na hatua za kichokozi za Urusi. Aidha, mnamo Februari 2022 24 Aidha, mnamo Februari 24, 2022 Poland iliungana na Bulgaria, Czechia, Estonia, Latvia, Lithuania, Romania na Slovakia kuomba mashauriano baada ya Urusi kuivamia Ukraini. Ifahamike hili si daraja la moja kwa moja la kwenda kutumika kifungu cha 5, ambapo katika ufafanuzi ni kwamba kifungu cha 4 kipo karibu na kifungu cha 5, lakini si lazima kiwe hatua ya kuelekea huko, ambapo kifungu cha 5 kimewahi kutumika mara moja tu baada ya mashambulio ya Septemba 11 Marekani, na hata hapo kiliamuliwa moja kwa moja bila kupitia kifungu cha 4. Kwa hivyo moja kinaweza kutumika bila kingine. Ifahamike sasa hiki ambacho kimefanywa na nchi wanachama wa NATO ni kama wanataka kutumia kifungu cha 5, lakini wameitana kushauriana kama wana sababu za kutumia kifungu cha 5 au hawawezi kutumia kifungu cha 5 hicho. Kwa hiyo tunasubiri majibu ambayo yatatoka kwenye hizo nchi au wajumbe 32 ambao wamekutana kutoka nchi wanachama wa NATO, na kama wataamua sasa kifungu cha 4 kitumike, tafsiri yake ni kwamba kifungu cha 5 kitakwenda kutumika, na ukichukulia kwamba Poland ni mwanachama wa NATO, hivyo Urusi inaweza ikakutana na mashambulizi kutoka NATO. Lakini tutakumbuka, tunarejea kauli ya hivi karibuni ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump Alisema ili uweze kupigana na Urusi ni lazima uwe umefanya maandalizi ya silaha za nyuklia, na akadeclare interest, akasema Urusi inazo nyuklia nyingi zaidi kiasi kwamba hawawezi kuingia kichwa kichwa, lakini akasema kwa hivi sasa Marekani bado haijajiandaa kutumia silaha za nyuklia na bado hawana mpango wa kutumia silaha hizo za nyuklia. Sasa tutasubiri hapa kuona kama mashauriano ambayo wameketi hiyo jana Jumatano ya tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 kama wanaweza wakashauriana kutumia kifungu hicho. Kwingineko, tukiwa katika ukanda huo huo, sasa tunaelekea pale Mashariki ya Kati ambapo ripoti kubwa ambayo imegonga headline ilikuwa ni mashambulizi ya Israel pale nchini Qatar, ambapo Qatar ni moja kati ya washirika wakubwa zaidi wa Marekani. Ifahamike, Israel ilifanya mashambulizi mjini Qatar na kuua viongozi wasiopungua 6 wa Hamas pamoja na Qatar, na tuliona mataifa mbalimbali duniani ikiwemo Marekani wamelaani kabisa shambulizi hilo, ijapokuwa kuna minong'ono ambayo inazunguka kwamba huenda Marekani ilitoa amri kwa Israel kufanya mashambulizi pale nchini Qatar, ijapokuwa Marekani au rais wa Marekani Bwana Donald Trump ndiye aliyekuwa rais ambaye ameizuru Qatar tangu kipindi cha miaka mingi iliyopita. Rais Donald Trump alitembelea Qatar akakutana na viongozi wa kule Qatar, wakazungumza mambo mengi kuhusiana na masuala ya mafuta, lakini wengine wanasema huenda Bwana Donald Trump alienda kule kama geresha kuidanganya Qatar kwamba wana mashirikiano mazuri, lakini huenda wanaye mpango wa kuisambaratisha hiyo Qatar. Sasa Israel imeendeleza mashambulizi yake na sasa si Qatar tena, wamefanya mashambulizi Yemen ambayo yameua watu 35. Israel imeendesha shambulio jingine kubwa la anga Jumatano nchini Yemen na kuua makumi ya watu siku chache tu baada ya waasi wa Houthi kufanya shambulio la ndege isiyo na rubani lililolipua uwanja wa ndege nchini Israel. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya inayoendeshwa na Houthi, angalau watu 35 wamefariki na zaidi ya wengine 130 kujeruhiwa, na vikosi vya uokoaji vilikuwa vikichimba vifusi kutafuta manusura. Wengi waliopoteza maisha walikuwa mjini Sanaa, mji mkuu ambapo makao makuu ya kijeshi na kituo cha mafuta vililengwa. Wakati huo huo, rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen alitangaza kuwa atasukuma mbele mpango wa kuiweka vikwazo Israel na kusitisha kuwa sehemu biashara kutoka katika vita ya Gaza, hatua ambayo inazidisha kutengwa kwa Israel kimataifa, hasa baada ya shambulio lake dhidi ya viongozi wa Hamas nchini Qatar Jumanne. Mashambulizi ya anga yamesababisha hasira mbalimbali za kimataifa, ambapo kituo cha televisheni cha Al Masira kinachodhibitiwa na Houthi kiliripoti kuwa moja ya makao makuu ya kijeshi jijini Sanaa kililipuliwa na nyumba jirani zikiharibiwa. Na mashambulizi haya ni mwendelezo wa hatua za Israel kujibu maroketi na ndege zisizokuwa na rubani za Houthi zinazolenga Israel. Houthi wanaoungwa mkono na Iran wanadai wanawaunga mkono Hamas na Wapalestina wa Gaza, ambapo Jumapili iliyopita walirusha droni iliyopenya ulinzi wa anga wa Israel na kugonga uwanja wa ndege kusini mwa taifa hilo. Israel imeongeza mashambulizi yake katika jiji la Gaza ikitoa wito kwa watu milioni 1 kuhama, ambapo jeshi la Israel limeeleza kuwa litaharakisha mashambulizi madhubuti dhidi ya kile wanachokiita ni ngome ya mwisho ya Hamas. Hata hivyo, maelfu ya Wapalestina wamekataa kuondoka wakisema hakuna eneo salama Gaza, alisema Fauzi Maftah. Mwingine kama Amal Sobi aliyelazimika kukimbia na jamaa 30 wakiwemo watoto yatima 13 wanasema wamekwama bila mafuta na bila makazi ya kudumu. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza, ndani ya saa 24 zilizopita miili ya watu 41 ikiwemo 12 waliokuwa wakitafuta msaada wa kibinadamu imefikishwa hospitalini. EU yenye wanachama 27 imegawanyika kuhusu Israel na Palestina, ambapo von der Leyen amesema njaa inayosababishwa na binadamu haiwezi kamwe kuwa silaha ya vita, akionya kuwa msaada wa moja kwa moja wa Umoja wa Ulaya kwa Israel unaweza kusitishwa. Shambulio la Israel nchini Qatar limeibua ghadhabu kubwa kimataifa, hasa ikizingatiwa Qatar ni mshirika wa Marekani. Hamas imesema viongozi wake wa juu wamenusurika ingawa wanachama kadhaa na walinzi waliuawa. Vita ya Gaza ambayo ilianza Oktoba 7, 2023 pale wanamgambo wa Hamas walipovamia Israel na kuua takribani watu 1002 na kuwateka wengine 251. Hadi sasa zaidi ya Wapalestina 64,600 wamepoteza maisha kutokana na mashambulizi ya Israel kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza.
Israel inadai inajitahidi kuepuka kuua raia na kuilaumu Hamas kwa kutumia maeneo yenye watu wengi kama ngome. Hata hivyo, sehemu kubwa ya miji ya Gaza imeteketezwa kabisa na moto. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea huko katika maeneo ya ukanda wa Mashariki ya Kati, Ulaya Mashariki na Ulaya Magharibi. Na sisi kama daraja tunatumika hapa kufikisha taarifa hizo ili angalau mwe mnajua kile ambacho kinaendelea duniani.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.